Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Check it out. Adamu anavyofanya kumuingiza pale na jinsi ambavyo inakuwa each and every day. Tunaenda zetu nyumba ya Ali sasa, tunatoka Ruk, Iringa, Tanzania. Na of course I think leo moja kati ya siku ambazo umejifunza kitu kikubwa kwamba Mungu akitaka kiwe kitu hamna kinachoshindikana kwenye hii dunia. Ngoja tuone jinsi ambavyo Adamu huwa anafanya kumpeleka juu ya gari na tukifika kule anamshusha vipi. Tumefika nyumba ya Ali, mtazamaji, nataka uone jinsi ambavyo huwa anapanda, jinsi ambavyo huwa anashuka. Sawa eh? Nini ambacho waga wanafanya? Of course. Na ukipangalia kweli pamekaa kimazoezi, mazoezi bembea bembea kidogo. Adamu hizi kwa ajili ya kuweka fiti hawa.
Kwa sababu wengi ni watoto, kwa hiyo tutafutia balance.
Aha, na mimi nataka kusema
Kama mtoto anabembea anaweza kupata balance. Kama nilivyosema, tunamfanya mazoezi ya viungo pia. Kwa hiyo mtoto kupitia bembea ile kudan kwenda hivi na hivi anatafuta balance ya mwili wake.
hapo sasa unafanya hivi, basikeli yake unaiweka pembeni.
No, wanaokuja hapa mara nyingi baskeli kama unavyoziona ziko pale juu. Wageni hawaruhusiwi kumiliki ardhi hapa. Kwa hiyo walinunua hii nyumba kupitia jimbo Katoliki.
Jimbo Katoliki ili wapate ardhi ya kuongeza.
Ili ya kuweza kuishi. Kwa hiyo walianza kuishi na watoto watatu wa kike wenye ulemavu. Hawa mume na mke ambao nawazungumzia wa Italiana, wao katika maisha yao hakubahatika kuwa na watoto. Yeah. Yeah.
Inaweza kuwa sababu ya kuanzisha kituo kwa sababu wakuwa na watoto au kuna.
No, nafikiri kuna, ukiangalia kuna wito ndani yao. Yeah, kuna wengi wanafanya hizi huduma lakini wanafanya kwa maslahi yao.
Nimekuelewa.
Lakini wao unaweza ukiwacheki imagine toka 2016 mpaka leo wanaendelea kusupport kwa kile kidogo walicho nacho na bado wapo.
Wenyewe ukiwacheka kabisa kutoka moyoni. Na wapo.
Yeah.
Na pembeni hawapo, yani wameshift lakini wanafanya.
Hawapo, ya wameshift lakini wanaendelea kusupport, wanaendelea kusupport.
Nimekuelewa. Okay.
Walianza na watoto watatu 2006 kufikia mwaka 2007 2008 idadi ya watoto iliendelea kuongezeka kwa sababu jamii karibu iliendelea walisikia habari kuna sehemu wanasaidia hawa watoto.
Watatu. Naongeza kwamba kuna sehemu
Kwa hiyo akasema
kwa jamii hata hamzifati, zinakuja zenyewe.
of course kwa mwanzoni hatukuweza kuzifuata. Hata kwa sasa hivi of course elimu imeendelea kuwa kubwa.
Watu wanaelewa.
Watu wanaelewa, media mnatusaidia sana kupromote, kujulisha jamii. Walivyokuja wakina Zawadi ambao walionyesha uwezo mkubwa wa kuweza kujifunza, tukaanzisha shule.
Okay.
Kuna shule ndogo tutaiona hapa, kuna wanafunzi wako pia ndani, tutaenda kuona.
Hapa. Okay.
Alafu kuna shule sasa ambayo tulisema sisi watoto wetu wengi kwa sababu ya matatizo yao, changamoto zao, hawawezi kwenda kila siku kuhudhuria katika hizi shule za kawaida.
Ngumu.
Ya darasa lenye watoto 80, 90, kwa mtoto ambaye anatumia miguu kuandika, mtoto ambaye anatumia vifaa maalum kuandika ni ngumu.
Ngumu.
Kwa hiyo wanafanya sessions zote hapa, lakini wanaenda kufanya mitihani kwenye zile shule ambazo tumewaandikisha.
Okay.
Sasa hivi basically zinaanzia hapa.
Session zote zinaanzia hapa hapa. Like alivyoniambia mitihani tu alikuwa anaenda zake tu Tanangozi.
Ya, mfumo ni ule ule, mfumo ni ule.
Nimekusoma.
Lakini tukipata yule mtoto ambaye anapata maendeleo, tunajaribu kwanza kwa siku moja au mbili anaenda shuleni, alafu baadaye kama anapata maendeleo tunaongeza siku. Kuna mtoto ambaye mwaka juzi alipata maendeleo makubwa, kwa hiyo tukamhamishia moja kwa moja akawa anaenda shuleni moja kwa moja akitokea nyumbani. Ya, na alimaliza primary pale Sabasaba, alifaulu vizuri na sasa hivi anasoma Kleruu Sekondari.
Okay. Fresh kabisa.
Ya.
Na so far humu ndani unakuwa na wahudumu wangapi na chumba hichi kinakuwa na watu wangapi?
Ya, okay, hapa tuna jumla watoto 26 jumla kituoni hapa, lakini wanaofika hapa mara nyingi ni 15, 16.
15.
Wengine wanaenda kwenye, tunaenda kuangalia, wanaenda kwenye, lakini asubuhi wataanza hapa kufanya mazoezi kwanza kabla ya kwenda kwenye madarasa yao.
Okay.
Kwa hiyo wote asubuhi wanakusanyika hapa.
Na humu ndani hao wahudumu ni lazima awe mwanamke?
Hii imekuja automatic. Yani watu wengi bado kuna ile dhana kwamba mama ndio mlezi wa familia.
Ajenda vipi?
Mama ndio mlezi wa familia.
Okay, kwamba ndo anaweza
Yeah, anaweza kutekea vizuri.
hapa naweza nikaongea na nani?
Ya, dada Salome anaweza.
Salome. We. Da Salome, mambo?
Safi, habari?
Salama kwema?
Wema.
Mimi naitwa Edo. Pole na kazi, hongera na kazi.
Tunashukuru Mungu.
Salome uko hapa toka lini?
Toka mwaka 2011.
Kitambo.
Ndiyo.
Hii Salome anazeekea hapa hapa jamani.
Bado kidogo.
Bado kidogo. Hongera kwa kazi.
Asante.
Changamoto ni zipi Salome ambazo unasema nikiamka asubuhi naenda kukutana nazo ni zipi?
Changamoto tunazokutana nazo labda kwa upande wetu ni kwa ajili ya wazazi.
Wazazi.
Ndiyo, unakuta muda mwingine anakuwa hajamwandaa mtoto kwa wakati ili kufika hapa.
Kwa nini?
Ndiyo, na wakati mwingine wazazi wengine wanaweza kaja leo, ni mahudhurio yao yanakuwa sio mazuri.
Kwani Salome nifundishe, mtu akimleta mtoto anatakiwa na yeye awe anakuja au?
Hapana. Anachukuliwa mtoto tu, alafu asubuhi, jioni tunamrudisha saa 9. Ndiyo.
Mnamrudi, wanakuja kumfuata lakini.
Ndiyo, anampokea kwenye kituo kile ambacho tumempokelea.
Mlipompokea kila siku.
Ndiyo. Ndiyo, kila siku kasoro Jumamosi na Jumapili.
Salome, inasaidia sana kumleta mwanangu hapa.
Ndiyo, inasaidia sana kwa sababu mimi nimeona ni muda mrefu niko hapa. Naona watoto wengi wanafunguliwa kwa ajili ya mazoezi yanawasaidia.
Kwa hiyo kama alivyoniambia Adam, saa zingine tunakuwa na watoto walemavu nyumbani ambao dawa yao ni mazoezi tu, hatujui Salome.
Ndiyo, wazazi wengi hawajui, ila hata ukienda hospitali pia wanakuambia watoto kama hawa dawa yao ni mazoezi tu.
Basi sisi tunaaminiki kulogwa sana Salome, hujasikia?
Ndiyo. Nimesikia na baadhi ya wazazi wengi ambao tulionao pia wamepitia njia hiyo kwa ajili ya kwenda kwa waganga wa kienyeji. Ndiyo.
Kuna wengine wanakuja na kusimulia hapa, anasema nimehangaika kwa waganga,
Ndiyo, wengi tu wanatusimulia, nimeenda kwa waganga kadhaa nimeona siwezi.
lakini mwisho wa siku anakuja kugundua kweli hili ni malazi ya Mungu.
Ndiyo.
Nakushukuru sana Salome. Una cha kuniambia nikatangaze nini Ibo?
Asante.
Nimewahi kumsikia Edo?
Huwa nakusikia mara nyingi tu.
Kumbe tunasikilizanaga.
Sana sana kwenye Tigo.
Kwenye Tigo.
Ndiyo.
Ameiona Tigo. Nini nikatangaze kuhusu hichi kituo? Nitume Salome. Nikaseme nini?
Mimi nilikuwa nasema kwamba watoto walemavu pia nao ni wa binadamu wa kawaida, ndio, wasiwatenge, wasiwanyanyapae, na pia watafute vituo kwa ajili ya kuwapeleka watoto, ndio, ili wakafanya wakafanya mazoezi.
Wa kawaida. Wawapeleke, wasiwafungie ndani.
Mazoezi ndio tiba kamili.
Hivi Salome, kuna wazazi wengine wanafungia watoto ndani kwa kuona aibu kweli?
Ipo, ndio, tumeona wengi.
Wanawafungia ndani.
Ndio, tunaona majumbani, na pia tulivyoanza kituo hiki tulianza kuwatafuta kwanza ndani kwenye manyumba yao, alafu baadaye walivyokuja kugundua wao wenyewe wanaambizana wazazi, wanaoleta wao wenyewe.
Wakaanza kuwaleta. Ona aibu.
Ndio.
Saa 3 usikilize redio basi, leo nitakutaja. Sawa, niseme Salome nani?
Sawa, nashukuru. Adamu Mbuma.
Salome Adamu Mbuma. Mambo mama.
Poa.
Jambo.
Jambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Elini.
Irene.
Ndio.
Irene hapa anafanya nini?
Hapa nipo kitengo cha mazoezi.
Unawafanyisha watoto mazoezi.
Ndio.
Nipe mfano kama unamfanyagaje Irene?
Kama huyu hapa?
Nionyeshe kidogo tu Irene, au amechoka?
Hapana, hajachoka.
Haya, nionyeshe huwa unamfanyaje. Mimi na Irene tunamfanyisha mazoezi dogo letu. Kwanza anaitwa nani dogo letu?
Huyu anaitwa Nora.
Nora.
Ndio.
Ana umri gani?
Ana miaka 8.
Ametokea wapi Nora?
Ametoka Mkwawa.
Mkwawa.
Ndio.
Amefika lini?
Amefika toka mwaka jana.
Mabadiliko
Hapa alikuja hakai vizuri, lakini sasa hivi kama hivi unavyomuona anakaa.
kweli?
Ndio.
Alikuwa hawezi kabisa kukaa. Yaani anakalia mgongo au?
Alikuwa hawezi kukaa. Alikuwa anakaa lakini ni kwa shida sana.
Kwa taabu.
Ndio.
Lakini ulianza na kipi ulianza kumfanyia?
Hapa tulianza mazoezi, kuna dude tulikuwa tunamfanyishia
Ngoja tujifunze kidogo kwa Irene hapa jamani. Nataka tuone jinsi hatua za kwanza zinazofuata. Tujue nafurahi kwamba kumbe muda okay.
vitu kama hivi hapa.
Humo ndani yake kuna nini Irene? Naogopa.
Humu kuna material humu.
Materials za mimi sitaki hata kuzijua. Okay.
Material toka Italy hayo. Tulikuwa tunachukua tunamwekea hivi. Tunamtafutia balance
Balance. Aha, ya kukaa vizuri ili akae hivyo, okay?
ya kukaa. Tunamweka hivi, huku unaweza ukamsupport ili akae.
Unamshikilia.
Unamshikilia. Baada ya kuzoezoea tunamwacha hivi akae peke yake.
Hivi ukifanya hivyo unamwacha akae peke yake.
Peke yake, peke yake. Mwisho wa siku anazoea, tunatoa hivi vitu, tukishaona ameshakaza.
Akishaanza kukaza anaweza kukaa peke yake.
Ndio.
Unatoa.
Tunatoa hivi vitu. Hapa anakuwa na uwezo wa kukaa peke yake.
Anasimama mwenyewe.
Kusimama bado hajaanza. Sasa hivi yupo kwenye anakaa vizuri kabisa.
Ila kukaa fresh kabisa. Na umesema na muda gani sasa hivi?
Ana kama miezi 7,
Miezi kadhaa. Sawa. Nitaka kujua nini kitafuata baada ya hizi balance zimetoka, ameweza. Next step.
anatambaa.
Unamtambaza mwenyewe.
Mwenyewe anatambaa, anajifunza. Unamfundisha.
Ana move kwenda mbele.
Ndio.
Sasa hapa Irene, hapo unatibu nini hapo? Mguu au unatibu nini? Sijaelewa.
Hapa Yaani namtibu vitu vingi, kuna tumbo.
Okay.
Pia kuna miguu hii, anapata balance.
Okay.
Anavotambaa na mikono pia inapata nguvu.
Ah, inapata nguvu.
Huku mbele namwekea michezo.
Ah, kuna kamchezo namwekea wewe anakafuata hivi.
Michezo.
Na alivyokuwa fala na yeye anafuata kweli.
Anafuata, unamwona anavuta mguu.
Acha ufala wewe, sisi tunakutibu hapa.
Anavuta miguu anajaribu.
Ah, okay, ili akafatie huku.
Ndio.
Nimekuelewa. Njoo chukua, njoo chukua. Njoo chukua hii. Chukua hii. Njoo. Njoo chukua hii. Njoo. Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa.
Dola, chukua.
Dadola chukua.
Chukua dola. Dola.
Irene, kwa nini hizi vitu hawana maumivu? Mbona sisikii kama wanalia, sisikii kama wanaumia?
Hapa maumivu hamna, ila changamoto tu. Mtoto anapofika siku ya kwanza lazima atalia, sababu anakuwa hajazoea mazingira.
Anaogopa. Lakini sio kwamba wana maumivu yoyote.
Hamna maumivu yoyote.
Kweli? Unanichanganya ili zao wanaponaje? Yaani kwa nini anakuwa hana maumivu Irene?
Yaani maumivu sio maumivu yale makali sana.
Yani kawaida.
Kawaida tu.
Ambayo utayatibu kwa mazoezi, sio dawa.
Kwa mazoezi tu, hamna dawa hapa, ni mazoezi.
Bana, somo la kutosha hapa. Irene, mimi naenda. Nini unawaambia wanakusikiliza Ebony, wanakutazama Irene mama?
Mimi naambia kwa wazazi ambao wanawaficha watoto majumbani, kwanza wasiwafiche, watafutie vituo vya mazoezi. Na wengi wanaamini kama ni ushirikina, mimi nasema sio ushirikina. Pia yani naambia tu watafute vituo, viko vingi kwa Iringa. Watoto wanaweza wakasaidika na pia wanakuwa wamesaidia jamii kwa ujumla.
Kwani nikija hapa natakiwa kutoa hela Irene?
Hapana, mazoezi ni bure.
Bure kabisa.